E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa SD Recap Movie? Leo hii nimekusogezea bonge moja ya movie inaitwa After School. Movie hii hapa ni ya Kinigeria. Movie inaweza kutuonesha kuna familia ya watu kama wanne hivi, ambapo kuna baba, mama, lakini pia wana binti yao, lakini humu ndani kuna mfanyakazi ambaye ni mfanyakazi bi mkubwa kama unavyomuona, alafu bi mkubwa pia ana mtoto wake. Mtoto wake alikwenda kwa jina la Mimi, lakini hawa familia ya hawa baba na mama, binti yao alikwenda kwa jina la Joan. Ni familia ya kitajiri sana, na Joan pia alikuwa anasoma kwenye bonge moja ya shule ya kitajiri. Sasa movie inavyotuonesha humu ndani kuna visa vingi sana ambavyo vipo, na visa hivi ni vya uchungu na vya kuumiza sana ndani yake, kwa namna ambavyo kuna watu ambao wanaishi na wenzao. Sasa humu ndani kuna familia ya kina Joan. Joan alikuwa anaishi, ndiye mtoto wa kipekee sana kwenye familia yao, na wakati huo walikuwa na mfanyakazi ambaye huyo mfanyakazi ndio ana mtoto anaitwa Mimi. Sasa Mimi alikuwa akija pale nyumbani walipokuwa anaishi pamoja na mama yake kama mfanyakazi, alikuwa anasoma kwenye moja ya shule, lakini hiyo shule kidogo sababu ya ada, Mimi ilipaswa abaki kwanza nyumbani mpaka mama yake apate ada. Sasa licha ya yote hayo, Joan alikuwa hajawahi kutokea kumpenda Mimi, yani from nowhere tu alitokea kumchukia. Siku moja wazazi wa Joan walimuita mama yake na Mimi pamoja na Mimi kukaa naye ili kuzungumza naye kupata mustakabali wa kuenda shule, na basi mwafaka ulikuwa ni mzuri sana. Mimi aliambiwa ataanza kusoma shule kwenye shule ambayo alikuwa anasoma Joan. Sasa pale shule bwana, Joan alikuwa na mtu ametokea kumpenda mwanafunzi mwenzie ambaye anafahamika Alex. Kwa hiyo alijaribu kwa kila namna kuweza kumpata Alex. Mara zote Alex alikuwa akimpa tu kalenda za uongo kwamba okay, tutakuja, tutakaa muda, tutazungumza. Kwa hiyo Alex alikuwa sana na mambo yake. Sasa siku moja wakati Mimi ameanza kusoma pale shuleni, wakati anaanza siku ya kwanza darasani kutambulishwa, hakuna mtu ambaye kwa kiasi kikubwa hakuna mtu ambaye kama alimuelewa Mimi. Alex akatokea kuvutiwa na Mimi, akataka kuwa naye karibu. Of course ilikuwa ndiko hivyo, wakawa kwa karibu sana yeye pamoja na Mimi. Kile kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinamuumiza sana Joan, why Alex anaanza kuwa na mazoea na Mimi wakati yeye muda wote alikuwa anatamani kuwa naye. Alex yeye alikuwa don't care kabisa. Kile kitu kiliendelea kumuumiza sana Joan, ilipelekea hatua sasa akaanza kumfanyia vimbwanga vingi sana Mimi. Akiwa nyumbani anaweza akamkuta Mimi ametulia anafanya zake kazi, anamwagia juisi, anamfanyia vituko vituko, mara ampe kazi za kufua nguo zake, yani hivyo imradi tu amkwaze, mwisho siku achoke, ikiwezekana yeye na mama yake waondoke pale nyumbani ili yeye abakie na maisha yake. Ikawa hiyo haitoshi kwa sababu ya aina ya maisha ya Mimi, kwa hiyo akajikuta tu anaamua kunyamaza na vitu kama hivyo, maisha mengine yakaendelea. Sasa kuna siku moja Joan akafanya mchezo mchafu sana kwa Mimi, akatengeneza akacheza mchezo na mlinzi wa shule, akamwambia mlinzi wa shule kwamba mida fulani hivi kuna wanafunzi huwa wanabakigi wa mwisho sana kuondoka, hakikisha unafunga geti wachelewe kutoka. Yeye anakuwa na mpango wake. Kweli bwana, siku hiyo bwana Mimi akachelewa mpaka mida fulani ya saa 2 saa 3 mtoto hajarudi nyumbani. Kwa hiyo baba yake na Joan mama yake wakawa wanamuuliza, mwanao mbona ana tabia hii, ameanza lini na vitu kama hivyo. Wakati huo kumbe tayari Joan alishawapa maneno wazazi wake kwamba Mimi shule ana boyfriend na vitu kama hivyo, ndio maana inawezekana yuko boyfriend wake amechelewa. Lakini baada ya muda mfupi baadaye Mimi akawa ameingia ndani, babake na Joan akafokafoka na mama yake pale, mama yake na Mimi akawa anajikuta mama watu anaumia na akikataa kabisa kwamba mwanae hana hizo tabia, sijui ameanza lini. Akatoka zake Mimi pamoja na mama yake akaenda chumbani wakakaa, Mimi akaamua tu kuomba msamaha yote ambayo ametokea na kile ambacho kinaendelea. Sasa kuna siku moja bwana, ilikuwa ni siku ya kupelekeana zawadi shuleni, kwa sababu hizi shule za kishua wakati mwingine kuna kupelekeana zawadi. Kweli bwana, tuliona Joan anaandaa zawadi yake kwa ajili kabisa special kwa ajili ya kumpelekea Alex. Asubuhi na mapema akachukua zawadi zake, lakini upande wa pili tunamuona pia Alex naye ameandaa zawadi. Lakini ile zawadi kumbe alikuwa haitarget kumpelekea Joan, bali alikuwa ametarget kumpelekea Mimi. Basi hivyo wakawa wamefika pale wanafunzi, kila mmoja anampa zawadi mwenzio, wanafurahi na vitu kama hivyo. Baada ya dakika chache mbele akaingia Alex. Alex alivyoingia, Joan akamkimbilia Alex akamwambia hizi ni zawadi zako, akajiongelesha ongelesha, lakini mwisho wa siku Alex alimjibu asante sana, mimi zawadi zako baki nazo, na of course mimi na mtu maalum wa kumpa zawadi. Tukamwona Alex anampelekea zawadi Mimi. Kile kitu Mimi mwenyewe aliogopa, na akizingatia wakati huo yeye na Joan wamekuwa katika maelewano mabaya sana. Joan hampendi Mimi, kwa hiyo Mimi akaona atajiingiza kwenye matatizo, akamwambia asante sana, sihitaji zawadi zako. Ghafla Mimi akatoka nje, lakini Alex kama mtoto wa kiume akazia zile zawadi pale hivyo. Naye wakati huo Joan akawa ameenda chooni amelia sana. Sasa wakati analia Joan akatoka yeye akamsikia kuna mtu mwingine analia. Kuna binti ambaye kumbe naye alitokea kumpenda Alex, lakini analalamika na Mimi analia kwa uchungu, Alex nimenampenda, namuonesha Kila kitu, lakini bado hanihitaji. Leo hii ameanza kutoka, anakuwa na ukaribu na Mimi mpaka analeteana zawadi. Kile kitu akakirekodi. Mwisho wa siku akagonga mlango Joan akamwambia kila kitu ulichokiongea nimekirekodi. Kwa hiyo chochote ambacho kitamuhusu, tatizo lolote likimtokea Mimi, basi wewe ndio utakuwa unahusika, kwa sababu kuna vitu umevizungumza kama unataka kumfanyia kitu kibaya. Kumbe alikuwa na plani yake, ila alikuwa anatafuta atafanya nini ili mwisho wa siku aweze kumfanyia kitu kibaya Mimi. Maisha yakaendelea kama hivyo, lakini sasa mwisho wa siku tunaona kuna siku moja Mimi anatoka zake nyumbani anaelekea zake shule, wakati anampigia rafiki yake ambaye anakaa naye karibu pale darasani anaitwa Ran, ili anamwambia ampe taarifa kwamba yuko njiani anakuja. Ghafla akaja gari ikapaki ikamteka ule Mimi, akaingizwa kwenye buti ya gari akatokomea kusikojulikana. Wakati huo siku ya mchezo unafanyika, kumbe Joan ya kwenda shule kwa sababu ya kusudi tu maalum ya kuhakikisha kabisa kwamba yeye afanye mchezo na asionekane kama amehusika. Kwa hiyo mwisho wa siku pale, siku imefika pale darasani, kila mtu anashangaa, mbona Mimi hayupo? Alex anashangaa, mbona Mimi hayupo? Kuna tatizo gani? Rafiki yake anashangaa, amuone Mimi. Mpaka midnight usiku umeingia pale nyumbani, Mimi hajafika. Mambo yakawa ni mengi. Babake na Joan akaona sasa kama imekuwa too much, akaongea maneno mengi sana pale, lakini maneno yote ambayo alikuwa anazungumza mama yake na Mimi alikuwa anakataa kwamba mwanae hawezi kufanya hivyo. Mwisho wa siku akawa anaomba msamaha kwa sababu baba yake Joan akasema msaada yeye na mtoto wake, msaada wake ambao anautoa kwa Mimi anauvunja kwa sababu ameonekana ni binti ambaye hayuko na tabia nzuri, amefikia stage sasa hivi mpaka analala nje. Kumbe ilikuwa ndivyo sivyo. Kumbe bwana mtoto wake baba Joan mwanae ama huyu binti yake sika kumteka Mimi ili tu ahakikishe kabisa kwamba anamweka mbali na Alex ili yeye enjoy maisha yake. Askari mpelelezi alivyokuja pale shuleni akawaita Ran ambaye alikuwa rafiki yake na Mimi pamoja na Joan kuwauliza baadhi ya maswali kwa sababu ni watu wao ambao mara zote walikuwa kama wanaonekana kuna kile conflict fulani. Joan akaongea kwa kujasiri akasema mimi sijui chochote, lakini kuna siku moja niliwahi kumsikia Rani anazungumza chooni akizungumza kwamba ataweza akafanya kitu chochote kibaya kwa Mimi kwa sababu Mimi anatembea ama yuko na mahusiano na Alex ambaye Alex anampenda. Yule askari akamwambia lete nisikie hiyo sauti. Alivyosikia, lakini bado askari hakulizika nayo sana ile sauti kwamba anawezekana kweli yeye kafanya. Kwa hiyo pale kutokea mabishano, lakini wakati huo simu ya Joan ikawa inaita sana. Kumbe wale washikaji wa upande wa pili kule walikuwa wanampigia ili wapate mpunga wao wamalizane. Mwisho wa siku sasa askari akamwambia leta simu, maana hiyo simu inaonekana unapigiwa ni muhimu zaidi. Leta nipokee. Kupokea, wale jamaa wanaongea kwamba oh, tunahitaji hela zetu, huyu mtu akutushamteka na nini na nini, mambo yalikuwa mengi. Pale ndio kukagundulikana ukweli kwamba Joan ndiye aliyehusika kumteka Mimi. Mwisho wa siku wazazi wake wakapewa taarifa, baba mtu akashangaa, binti akawa analaumu tu kwamba nyinyi wazazi wangu mnamjia msikilizi, na ndio maana mimi nikaamua kufanya mambo kama hayo. Mwisho wa siku ukweli ukabainika, Joan akakamatwa na askari, kesi yake enda kufunguliwa huko mahakamani, ndio tukaona Mimi ametoka. Na mwisho wa siku Mimi baada ya kutolewa kule akapelekwa hospitali, akatembelewa pale na Alex, wakakaa wanapiga story na vitu kama hivyo. Rani pia akaja akaomba msamaha, sihusika chochote lakini nisamee kwa yote ambayo ametokea na vitu kama hivyo. Baadaye mwisho wa siku movie mwishoni inatuonesha mama yake na Mimi wakaenda kuishi kwa mama yake kwenye familia ya kina Alex. Alex alipambana kuhakikisha kabisa kwa mama yake anamchukua Mimi baada ya kuonekana kama Mimi anapatia changamoto kubwa sana pale ambapo anakaa. Ndipo maisha ya Mimi na mama yake wakaanza kuishi kwa Alex, na Mimi na Alex wakaendelea kufanya vizuri na mtihani wao wa mwisho wakafanya vizuri sana. Mzigo ukawa umeishia hapo. Wewe una lipi la kusema ukiangalia hii movie, vijana waliofanyana mambo ya kimafia? Dondosha comment yako.